Changamoto kubwa tunayoipata sasa ni kwamba lengo la serikali ilikuwa ni kwamba terminal hii itaserve hawa wateja ambao wako kwenye Northern Corridor, yaani kwamba kwa maana kwamba mkoa wa Kilimanjaro, Tanga, Arusha na Manyara. Lakini of late, yani kwa siku za karibuni, kumetokea changamoto baadhi ya wateja wale walioko katika maeneo haya niliyoyataja kwenda kuchukulia mafuta Dar es Salaam moja kwa moja. Madhara yake ni nini? Madhara yake ni kwamba meli zinazokuja sasa hivi haziwezi kushusha kwa wakati. Hii inasababisha nini? Inasababisha kwamba gharama za uendeshaji zinakuwa juu kwa sababu zile meli pale zinachajiwa demurrage.
Kwa sasa hali ya upakiaji GBP Tanga imeshuka sana tofauti na ukilinganisha mwanzo. Mwanzo tulikuwa tunapakia gari 200, yani tunazungumzia gari za loko peke yake, tulikuwa tunapakia gari za loko gari 200 mpaka 250 kulingana na gari za kanda kaskazini zote zilikuwa zinakuja Tanga, yani mikoa mitatu Kilimanjaro, Arusha na Manyara pamoja na Tanga yenyewe. Lakini kwa sasa gari zimeshuka sana, yani loading tuseme upakiaji umeshuka sana, gari zinaenda mpaka gari 30, 40 kwa siku. Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba serikali iweze kutusaidia kurudisha ile kanda ya kaskazini na isimamie ipasavyo ili zoezi, ili gari zote za kanda kaskazini zije Tanga, kwa sababu zitaongeza ajira kwa watu, zitaleta madereva wanapokuja na watu wengine wanapokuja kwa wingi, mama ntilie wanapata ajira, then mahoteli pamoja na bodaboda na sisi wenyewe kiujumla. Kwa hiyo itakuza uchumi wa Tanga zaidi.
Mamlaka zetu ambazo za EWURA ziko kwenye utafiti sasa hivi wa kujua sababu za msingi ni kwa nini wafanyabiashara wa kanda ya kaskazini hawapendi kutumia bandari ya Tanga, wanakwenda Dar es Salaam. Sababu nini? Ni msukumo ni nini? Kwa sababu jambo hilo tukishapata kwenye utafiti, then baadaye tutakuja na majibu, kwa sababu mikakati yetu na mipango yetu ya serikali itakwenda kujibu changamoto ambayo hiyo inayokuwepo. Lakini kama serikali tuna imani na tuna uhakika wafanyabiashara wote kwa mazingira tuliyoweka hapa katika mkoa wa Tanga wataendelea kuja kutumia bandari ya Tanga badala ya bandari ya Dar es Salaam.
Tumeshuhudia pale kuna usimikaji wa flow meter zile ambazo zinapima ni kiasi gani cha mafuta kinaingia hapa nchini. Ni mafanikio makubwa sana. Huko nyuma unakumbuka, bila kuwa na hizo mita ilikuwa ni ngumu sana kujua ni kiasi gani cha mafuta kimeingia nchini na ni kiasi gani cha kodi ambazo serikali inapata, lakini ni kiasi gani cha mafuta kinaenda kwa waagizaji, lakini na pia kupata huduma kwa wananchi. Kwa hiyo tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa. Kwa hiyo kama kamati tumejionea hayo, na penye changamoto sisi kama kamati tumeyachukua, tuna taratibu. Baada ya kuona changamoto tunakaa, tunachambua, alafu tunaishauri serikali.